Nakusalimu mahala popote ulipo. Leo ni siku nyingine yenye baraka. Nina furaha nawe pia ninajua, nina imani, ingawa sijui upande wako una furaha, sababu maisha ni matamu, mafupi. Kuna wengi walitaka kuona siku ya leo, hawajaiona. Hakuna maisha mengine tunayoishi duniani, ni haya. Jifunze kuwa na furaha. Subscriber wetu, ningependa kuwapongeza mahali popote mlipo kwa support yenu ambayo mmekuwa mkitupa, tunashukuru. Zidi kuwa na mioyo mikubwa kama hiyo. Nawe mgeni tafadhali, siwe na roho mbaya, siwe na kijicho. To promote, subscribe, ndiposa tuweze kufikia watu wengi zaidi. Kuna kitu ningependa kuzungumzia leo ambacho ni cha muhimu sana. Ukitaka kuwa mtu mwenye mafanikio, unapaswa uishi maisha ya wachache, bali sio maisha ya wengi. Jifunze kufanya vitu kama wachache, bali sio vile watu wengi wanavyofanya. Kwa kimombo wanasema, kimombo si chetu, lakini wanasema to be successful unapaswa kuwa kama minority but not the majority. Ukisikia kelele kando, usijam, usikasirike. Unaelewa hali ilivyo, watoto wako nyumbani sasa hivi, wazazi wamechoka kweli. Walimu wetu wanafanya kazi kubwa, inapaswa walipwe vizuri, tunawashukuru. Majukumu ya kulea watoto, wazazi wamezembea, walikuwa wamepewa walimu kila kitu. Tuachane hiyo wakati mwingi hiyo. Kuna mtu umepata mpenzi wako kijana mahali, umechumbiana, amekupenda, mpenzi mrembo tu anavutia, mtoto ambaye anapendeza, umechukua picha yake Facebook, kwa mitandao ya kijamii kila mahali. Huko kuna mafisi ambao wanaangalia hivi, mambo inaenda hivi, meli inayumba yumba, inazama, mumeachana. Si nani alikwambia kila mtu mwenye ako Facebook, mwenye ako WhatsApp, marafiki wako hao wanaokufollow, wanasema Instagram, anakutakia mema. Wengine ni maadui, wengine wanahakikisha utaanguka chini kabisa. Kijana, umepata ajira, umenunua gari, umenunua hata rununu siku hizi, umenunua hata runinga, kile vile vitu tu vidogo unavifanya, mshene, Facebook, haters, angalia baraka zangu mkipost hivyo. Wewe mwenyewe ndio unajichimbia kaburi, wewe mwenyewe ndio unajitayarishia kuporomoka kwako. Jifunze kufanya vitu kama wachache. Si kila kitu ambacho unapaswa kukifanya unafaa kukiweka kwa mitandao ya kijamii. Mtoto haya, mke wako amejifungua mtoto, mtoto mwenye ako very innocent, yani hajui chochote. Mnapiga picha yake na tuma tuma kila mahali tu, Facebook, wapi, hapa hapa. Kesho mtoto amepotea, mtoto amekuwa kidnapped. Wewe mwenyewe ndio chanzo. Wewe ndio chanzo, wewe ndio unajitafutia matatizo. Watu waliofanikiwa, watu wenye mafanikio, watu wenye furaha zaidi wanafanya vitu na wasemi, but vitu vyao wanaviweka kisiri. Wewe tu umetoka tu kukaa happy mahali tu, mahali hivi, unaenda mahali unatangazia kila mtu anajua. Kuna wengine ni maadui wako wanataka uanguke, uporomoke, ufe mapema. Jifunze kujiwekea mambo yako kwa siri. Jifunze kufanya vitu ukiwa umenyamaza. Si kila kitu ambacho dunia inapaswa ijue. Ukiwa umehuzunika, dunia inajua. Ukiwa unaumwa na kichwa, umeweka sijui wapi. Tabia kama hizo vijana wenzangu, kama mko nazo ni utoto. Komaa, jifunze kufanya vitu ambavyo ni vya muhimu sana. Eka mambo yako kisiri, mambo yako jiekee. Hata watu walio mafanikio wenye wanaweka mambo yao kisiri, ukiwachunguza, wako na vitu vingi sana ambao wanafaa waweke kwa mitandao ya kijamii, hawaweki. Wanajua, usione ni wajinga. Jifunze kukaa kama wachache, bali sio wengi. Nisikuchoshe, usinichoshe. Hayo tu ndio nimesema, lakini Tafadhali subscribe na share hii video ndiposa tufikie wengi zaidi. Asanteni.